Sasa tuangazie jinsi kaunti mbalimbali zilivyoadhimisha siku hii ya Jamhuri.
Tunaanza na Kisumu ambapo wenyeji wa kaunti hiyo wameagizwa kukumbatia mpango wa nyumba kumi kwani usalama unaanza na mwananchi binafsi. Wenyeji hao waliongozwa na Gavana Anyang' Nyong'o na kamishna wa kaunti hiyo Susan Waweru kuadhimisha sherehe ya 56 ya sikukuu ya Jamhuri katika uwanja wa michezo wa Jomo Kenyatta. Huko Mombasa, katika uwanja wa Tononoka, kamishna wa kaunti hiyo Gilbert Kitiyo amewaonya matapeli wa ardhi kuwa chuma chao kimotoni. Kitiyo amesisitiza kuwa hili ndilo limekuwa likichangia utovu wa usalama haswa katika maeneo ya Kisauni, Nyali na Likoni. Na katika kaunti ya Nyeri, Gavana Mutahi Kahiga ameonya viongozi wa maeneo mbalimbali wanaozua rabsha kaunti hiyo. Aidha, kamishna wa kaunti hiyo David Kipkemei ametoa wito kwa vijana eneo hilo kutojihusisha na vurugu. Haya yanajiri siku chache baada ya vuta nikuvute kushuhudiwa wakati naibu rais William Ruto alipozuru kanisa moja eneo hilo. Na huko Lamu, viongozi mbalimbali wamekashifu vikali mauaji ya chifu na naibu wa chifu yaliyotokea katika kijiji cha Umbwajumwali. Akizungumza kwenye sherehe za Jamhuri kisiwani Amu, kamishna wa kaunti hiyo Irungu Macharia ametaja eneo bunge hilo kuwa na mauaji ya kiholela yanayotekelezwa na magenge ya wahalifu. Hata hivyo, waziri wa utalii na utamaduni kaunti hiyo Fahima Arafat amevikosoa baadhi ya vyombo vya habari vilivyoripoti kuwa mauaji ya wawili hao yalitekelezwa na kundi la kigaidi la Al-Shabaab, huku akisema kuwa huenda ripoti hizo zikaathiri shughuli za utalii eneo hilo. David Muthoka, Runinga ya Citizen.
Tuishangilie Kenya, taifa letu tukufu, Kenya tunayoipenda.